Unapotafakari ukajua unataka nini, itakuwa rahisi kukipata kile unachokitaka. Maana huwezi kupata kitu ambacho sio hitaji lako au kitu ambacho haukukitafuta, labda ubaya tu, kwa sababu roho za watenda mabaya zinaishi pamoja na sisi. Sasa ninaposema kula mema ya nchi, mema ya kuishi, maana ni nini? Maana ni kwamba inabidi ujue unataka nini, ili ukishajua unataka nini uishi katika hiyo hatua ya uhitaji wa jambo hilo. Mfano, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi aidha wa serikali au wa kampuni binafsi, au ni mfanyakazi wa kujitegemea. Ili uweze kujisaidia kwa ya kwako, unastahiki kuweza kushirikisha asili yako. Usifanye kazi kimungumungu, roho za watenda mabaya ni nyingi. Ndiyo maana wataalamu wa kijadi tunakuwepo kwa ajili ya kushauri na kusaidia mambo ya kiroho kwa wale ambao wanahitaji kufanikiwa. Maana mwingine atasema mimi nitafanikiwa kwa uwezo wa Yesu, nitafanikiwa kwa uwezo wa Mungu. Wewe unafikiri ingekuwa hivyo wachungaji wangekuwa wanaomba sadaka? So wangekuwa wanamuomba Yesu tu, hiyo sadaka mnarudi nayo mnawasaidia wenzenu. Kwa jinsi ya namna ilivyo, kula mema ya nchi ni kujua unachokitaka. Unataka nini? Mimi katika kuishi kwangu nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Nataka niweze kumiliki magari. Maana kuna wengine pia anaropoka. Unajua kuna kuropoka na kutengeneza dhamira ya ndani. Mimi nataka niwe mtajiri mkubwa sana. Okay, tajiri mkubwa sana maana yake ni nini? Maana huwezi kusema tajiri mkubwa sana. No, inabidi ujue tajiri mkubwa sana maana yake ni nini. Niwe kama Bakhresa. Hamna, hayo sio maombi. Huwezi kujua Bakhresa amefika pale amepita wapi. Wewe hujai kuja hata kwetu sisi wataalamu wa kijadi tukakusaidia. Unataka wewe kama Bakhresa, unajua alikopita. Unajua alikopita mpaka akafika hatua ile.
Kama Bakhresa ameshika sana dini jamaa.
Ndio maana nakuuliza, unajua alikopita?
Mm.
Papa ndiye kiongozi mkuu wa dini. Unajua tambiko anazozifanya? Hivi zile hapa tambiko ambayo papa alikuwa anachinja kuku mwekundu. Nitatafutia picha. Nitatafutia ili mjue kwamba aha, kumbe ni hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo itoshe kueleza wazi kwamba usiseme maisha kama ya fulani kwa sababu hujui aliyoyapitia. Wewe jitafakari, ninataka niwe tajiri mkubwa sana, niwe na uwezo wa jambo moja, mbili, tatu, nne, tano. Mimi kwa uwezo wa hayo nitakuwa tajiri mkubwa sana. Mimi nataka niwe na familia kubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa akili ianzie pale unapopahitaji kwamba nitaoa mke wa kwanza, atanizalia watoto kadhaa, nitaoa mke wa pili, atanizalia watoto kadhaa. Kwa hiyo ndani ya muda kadhaa nitakuwa na watoto kadhaa. Sio tu mwachie Mungu, nataka niwe na watoto wengi sana. Wangapi? Maana hata wawili ni wengi. Maana si wanasema ndoa ya mke mmoja au wengi. Kwa hiyo ukisema wawili wanasema yes ni kwenye wengi, wanaweka tiki pa. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu zangu, itoshe kueleza wazi kwamba unapokuwa katika hatua za kula mema ya nchi, ni lazima kwanza uyajue ni mema ya nchi yapi ambayo unahitaji. Unahitaji wewe uwe nini? Usi unasema nahitaji maisha kama ya fulani, hujui aliyoyapitia. Kuna watu wanakuja nawaambia, sasa ndugu yangu, katika mafanikio yako inabidi uje tufanye jambo moja mbili tatu, ulale chini kwenye ngozi ya kondoo. Hapa ubaya kwako umeisha. Nenda ukaanze biashara yako, angalia itakavyoenda, unaona biashara inaenda vizuri. Sasa inaenda vizuri, alafu mwingine anachomoka tu kutoka alikotoka. Nataka niwe na maisha mazuri kama ya Fadhaget. Unajua ninayoyapitia. Unajua ninayoyapitia. Hivi sijawahi kuambia tuliwahi kwenda Sumbawanga kwenye chanzo cha mto fulani, halafu huko ni sehemu inatisha vibaya sana. Halafu tukarazwa huko mpaka saa 10 usiku. Yaani mpaka unapiga hesabu. Yaani kuna maisha ambayo ni ya kufa na kupona. Lakini haya yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu roho za watenda mabaya ni nyingi kuliko roho za watenda mema. Ili ufanikiwe sio rahisi hivyo. Usije ukasema natamani niwe maisha kama ya Fadhaget kabisa, yani sema mfalme Dr. Fadhili anaishi vizuri sana. Kumbe niyo yapitia ndugu zangu, hamyajui. Na ndiyo maana inabidi utamani unachokitaka wewe ili upewe maelekezo katika hicho unachokitamani. Inabidi uanzie hatua 1 2 3 4 5. Kuna wengine anakula mema nje kwa sababu alisota. Kuna matajiri mnaona Kariakoo pale wanamiliki maduka, kumbe alianza kulima tumbaku. Kalima maskini we, mara anaibiwa, mara anakimbizwa na nyoka, mara inafika hatua analima moto unaunguza shamba zima, naanza upya mpaka kafika pale alipo. Ila wewe unatoka tu from nowhere kwa sababu Mungu amekubariki kuokolewa ndani ya jadi, unasema nataka niwe na maisha kama ya fulani. Hiyo mwiko ndugu zangu kwenye jadi. Kutamani maisha ya mtu sio vibaya. Ili usitamani kabisa uwe na mali kama zake, maana aliyoyapitia huyajui. Karibu baba.
Hapo unalenga nini unaposema kuna watu wamepitia kwenye maisha magumu mpaka wanafikia kwenye utajiri?
Unataka kumaanisha kwamba katika mifumo ya kuishi sisi kama wanajadi tupitie kwenye hali ya kusulubishwa ili kwamba tuweze kupata mafanikio? Manake kuna msikilizaji anaweza kasikia pengine ukitaja kauli hii na pengine akashindwa kuelewa vizuri kwamba kuna wanaopitia kwenye maisha magumu, na hali ya kwamba sisi tunahitaji kupita kwenye maisha ya ukweli wa kuishi, tusipitie kwenye misalaba migumu ya kutufanya tuweze kufanikisha. Yani tuweze kufanikiwa kwa maana ya kutopitia kwenye mazingira magumu sana. Unaposema kwamba kuna watu wanapitia kwenye mazingira magumu ili wafanikiwe, unataka kumaanisha nini?
Ili wafanikiwe.
Unataka kumaanisha kwamba inabidi tupate surubu ndipo tukapate mafanikio, au unamaanisha kitu gani?
Ili tufanikiwe. Asante sana chifu. Jamani, mpigeni makofi kwanza chifu. Si kwamba ameuliza hivi hajui, ila ameuliza hivi kwa sababu ya wasikilizaji na watazamaji wengine. Iko hivi, katika moja ya masomo ambayo nimekuwa nikiendelea kufundisha, ikiwa ni pamoja na uhalisia wa maisha kwa kadiri yalivyo, nilieleza wazi kwamba roho za watenda mabaya ni nyingi kuliko roho za watenda mema. Na bahati mbaya sana ni kitu kilicho wazi hata katika jamii zetu tunazoishi, unapokuwa umefanikiwa kidogo tu huwa wanaanza kukutupia. Sasa utawezaje kujiokoa na hayo mitupio wakati hauijui asili yako? Mitupio, ninavyozungumza mitupio ni kurogwa.
Yeah.
Sawa? Sasa nimekuwa pia nikiendelea kufundisha kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi.
Wepesi.
Alituumba tuishi kwa wepesi, na ndio maana ameweka vitu ili tuweze kula mema ya nchi kwa kunufaika na kwa kufaidika kwa yake aliyokwisha kutuwekea. Lakini imekuwa vigumu ndugu yangu. Yaani kuna baadhi ya watu hawafikii hizo hatua. Sasa je, ni mpaka upigike sana ndo upate? Hapana. Unapokuwa umeishi ukweli wa kuishi, ukazingatia mema ya kuishi, hakika utafanikiwa bila kupitia hayo wengine tuliyoyapitia. Maana hata haya ninayozungumzia, mimi ni mmoja kati ya watu wa kwanza kuelezea ukweli wa kuishi kinagaubaga, wengine hata wanaogopa. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini ninakuwa na huo ujasiri? Ni kwa sababu tayari ninajua mema ya kuishi. Sasa wewe umepata hela yako kwa jinsi yoyote ulivyopambana nayo, unaanzisha biashara afu biashara inakufa, hauoni kama kuna tatizo? Sasa hilo tatizo unalikwepa vipi na unalikinga vipi? Jibu linakuja kwamba hilo tatizo ili ulikwepe lazima uhusishe asili yako. Omba baraka kutoka kwa ndugu zako, ndio wanaotoa baraka. Maana wengine wanajiuliza, okay, kwa mfano kama ulivyouliza kwamba je, inabidi mpaka mtu apambane? Kuna watu wako kwenye dini wanateseka.
Yeah.
Wengine pia ni wachungaji, anaanza biashara inamshinda, anaamua tu kuitelekeza, anarudi kwenye dini kabisa, nguvu anapeleka kwenye neno.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kule siko halisi.
Yeah.
Halisi ya kuishi kwa mtu kuko kwenye asili. Na ndio maana ili uweze kufanya jambo lifanikiwe kwa kadri ya hitaji lako, lazima ushirikishe asili yako.
Naam.
Kushirikisha asili yako sio kwenda kwa mganga peke yake. Kushirikisha asili yako ni kuwajua wale walio katika jamii yako wanaotoa baraka. Kama utawaita mganga ni wewe. Kule Bukoba wana tabia kuwaita wachwezi. Wachwezi lingine wanapenda kuwaita Warangi. Rangi ni kabila, lakini kule ukisema naenda kwa Warangi ukiwa Bukoba wanajua unaenda kwa wale wa nuru wanaojua uhalisia wa asili, na ukienda wanakupa baraka. Ehe, unataka kufanya biashara gani? Mimi nataka nifanye biashara labda 1 2 3. Aha, kwenu ni wapi? Uko gani? Uko fulani. Ah, okay. Kama ni mtu wa Bukoba atakwambia katika hatua ya ukoo wenu mna makosa, kwa hiyo lazima ukiri na tuondoe, yani tufanye mazungumzo ya zile roho za watenda mabaya zikuepuke wewe. Na ndio maana nakuta kwamba kuna baadhi ya mengine ni athari ya ukoo. Kwenye grupu juzi kuna mtu alikuwa amezungumza akasema kwamba kuna mtu alisema eti watu wote wamelaaniwa. Nilisikia. Watu wote wamefanyaje? Wamelaaniwa. Kwa ndio maana watu hawafanikiwi. Sio kweli.
Sio kweli.
Hawajalaaniwa, isipokuwa wanaishi uongo, hawaishi ukweli. Wanaishi kinyume na mema ya kuishi. Ndio maana zile mnazohisi ni laana zinawatafuna. Ili waweze kufanikiwa inabidi waishi maisha halisi, maisha ya asili, maisha walioishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Na ndio maana niliwaeleza bibi na babu zetu wale watangulizi wawili, mwanamke na mwanamume, wao walipata bahati, walikuwa wakifundishwa na ya Mungu moja kwa moja. Sisi tunafundishwa na nani? Tunafundishwa na wazazi wetu. Ndugu zetu walioishi katika mema ndio wanatakiwa kutufundisha, kwa sababu wale tuna hatua walishakwisha kuziweka ambazo lazima tuzifate. Na ndio maana wakati mwingine Unaweza ukashangaa unataka kusafiri, bibi yako akasema usiende mwanangu bila kupita kwangu. Unafika pale unashangaa ameweka maji mdomoni anakupulizia shu. Hey, bibi nimekosea nini? Kumbe baraka. Mwanangu nenda ufanikiwe. Kwa sababu ndivyo ilivyo. Sasa wewe unasema bibi hayo mambo yako mimi sitaki, alafu mimi naenda nikafanikiwe, lazima uteseke. Na ndio hapa chifa anaeleza. Sasa unaposema watu inabidi wapambane, tukafanyeje yani angalau tupambane haraka haraka tufanikiwe. Sio hivyo. Unaweza kaanza vizuri na usipitie shida kabisa. Na ukanyooka kabisa, maisha yakanyoka bila shida yoyote.
Kweli kabisa.
Kwa nini? Unaishi neema ya kuishi. Unazingatia maisha halisi yaliyo na uhalisia katika kuishi kwako. Sasa wewe umeambiwa kwamba ili uwe tajiri mpaka uwe na hela nyingi. Na wakati hela pia sio asili yako, ni uwe na vitu. Unataka kuwa na nini? Lazima uvizingatie, alafu ukishavijua ujue utavicontrol vipi. Watu wana nguvu, mashamba yapo, unaweza ukalima na ukapata riziki kwa kadri ya hitaji lako. Usimiliki hata hela ili ukaishi vizuri.
Yeah.
Lakini kumiliki hela sio vibaya. Na fedha ndiyo inayotafutwa kwa ajili kila mtu aweze kujisaidia kwa kwake. Ambapo sasa katika hayo ili uikamilishe unatakiwa ufanye hatua gani? Kwa kuwa roho za watenda mabaya zipo, waone wataalamu wa asili, tuone sisi viongozi wa kijadi, tukusaidie kukukinga na roho za watenda mabaya, tukakupatie baraka ukafanikiwe kwa kila kilicho hitaji lako. Ila ukiona si muhimu, anza, yakikukuta ututafute. Asante sana.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Ya, kwa ufupi yaliyozungumzwa ni mengi sana na yenye faida sana.
Unajua tumesha kula dakika 5.
Tushakula muda na watu wana hamu ya kuongea sana.
Yeah, karibu.
Karibu.
Sasa nilikuwa nauliza kwenye swala zima la asili kwamba lazima mtu ufuate asili ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa hivi asili ya mtu wa Kigoma, mtu wa Bukoba ni sawa sawa?
Ni sawa. Tunaposema asili, yeah, ni ile ile.
Ni ile ile. Labda mimi kwa mfano mimi ni Mwanza, ndio?
Ndio, ndio.
Labda hata nikamtafuta labda mtu kiongozi ambaye labda yeye ni mtu mwingine kabisa, labda ni Mnyakyusa na mambo yakaenda, au lazima niende kule Bukoba nikatafute hao.
Ndio, ni wa Kigoma au wa Mbeya au wa Nigeria. Ni asili. Yanaenda kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.